Naam, Ibrahim Traore amekuwa akiwadanganya watu. Na yes, amekuwa akiwadanganya watu. Sasa ni kwa namna gani? Naomba ufuatane nami hapa. Anayetoa hizi taarifa sio mimi hapa. Watu wengine wanaweza kusema, hey, imekuwaje tena? Hapana, sio mimi. Lakini haya ni madai yaliyotolewa na France 24. France 24 ambayo ni kituo cha television cha taifa la Ufaransa, katika utafiti wanaosema wameufanya, na utafiti wao walioufanya. Sasa naomba unifuatilie vizuri ili nikueleweshe vizuri zaidi, alafu nitaanza kufafanua. Kwa sababu wao wameongea kuwa mamia ya video za muziki bandia wanamsherehekea rais wa Burkina Faso. Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna content creators, watengeneza maudhui ambao wanatumia akili bandia ya kompyuta. Ni kwa mfano, mitandao ya kijamii imefurika na wimbi la video za muziki za nyota wa music kama vile Justin Bieber. Tumeona music kama vile R. Kelly, music kama vile kuna Beyonce. Niliona pia na Rihanna pia naye akiimba Mungu mlinde Captain Ibrahim Traore. Zile ni video za AI. Kwa hiyo wamekuja sasa na huo uvumi, kwa sababu wao wanasema hizi sasa wamekuwa hawa wakimsifia Ibrahim Traore au wakimpa utukufu Captain Ibrahim Traore, na inageuka kuwa video hizi zote ni bandia za kina zinazozalishwa na akili ya bandia. Wataalamu wanasema kuwa kuchapishwa kwa wingi kwa video hizo gushi ni sehemu za juhudi za kuinua hadhi ya rais wa taifa la Burkina Faso ambaye ni Captain Ibrahim Traore. Ndiyo madai yao. Ni ukweli tumeona hizo video zipo ambazo zinatumia akili bandia AI, ambazo tumeona hata Kongo tuliwahi kuona hizo video zipo. Sijui unaambiwa Koffi Olomide featuring Diamond Platnumz, au nani huyu Fally Ipupa featuring Diamond Platnumz, au tumeona mpaka video za kina Harmonize pia ziko ambazo zimetengenezwa kwa kutumia akili bandia kuimba kuhusiana na vita vinavyoendelea Kongo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa wanasema wao, mtafiti wao ambaye amefanya huo utafiti, imagine, kumbuka mtafiti wao ndicho hicho kiongea. Wamesema mtafiti wetu, sio sisi, mtafiti wao aliyefanya hivyo akagundua kuwa hizi video nyingi zinatengenezwa kupitia AI ambayo ni artificial intelligence. Kwa hiyo video hizi kama zinavyoonekana ni juhudi ya serikali ya Burkina Faso katika kuhakikisha kuwa wanampa, kama nilivyokuambia, wanampa hadhi ya juu rais huyu Captain Ibrahim Traore, jambo ambalo sio kweli, mambo ambayo sio kweli. Na tunakumbuka haya maneno aliongea pia General Michael Langley alipokuwa yupo Kenya pale, akasema kuwa mambo mengi yanayoendelea katika taifa la Burkina Faso ni feki, mambo mengi ni AI, wakiwa wanazungumzia hivi. Okay. Sasa tunakuja kujiuliza jambo moja, kama ni feki yanayoendelea pale, tumesema ndiyo AI zipo, music ambayo wanamuziki wanaimba, kwa sababu mpaka sasa R. Kelly yuko gerezani. Sasa ametoka saa ngapi kuja kuimba? Ni AI. Kutokana na mapenzi mema ya watu wanavyompenda Captain Ibrahim Traore, inabidi mpaka watengeneze video ambazo ni video za AI kusupport kile. Maana hawa 24 wanasema walimuuliza mmoja wao wa hao wanaotengeneza hizo video, walimuuliza mmoja wao ambaye ni Mnigeria, na huyo Mnigeria akasema ndio nafanya hivi na YouTube wananilipa vizuri, kwa sababu nakuta sasa video moja kwa mwezi mmoja ina viewers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo YouTube wanamlipa vizuri, na kwa sababu ana mapenzi mema na Ibrahim Traore ndio maana ameamua kutengeneza hizi video. Kwa hiyo wao wanachukulia hiyo sasa, kwa sababu hizi ni video za AI. Kwa hiyo kama ni za AI, kwa hata yote anayoyafanya Burkina Faso pale mwamba Captain Ibrahim Traore, na yenyewe yatakuwa ni ya artificial intelligence, akili bandia. Sasa swali linakuja, ni kwa nini wanahangaika naye Ibrahim Traore kama ni video za AI na wanadai kuwa hata anayoyafanya pale sio kweli? Lakini ndugu zangu, ni kwani sio kweli anayoyafanya? Ni kweli anayoyafanya. Mwisho wa siku hata mimi nimesimama hapa mtasema pia ni AI, kwa sababu sisi hapa wanaukuu wa Mwafrika tumekuwa tukizungumza mengi sana kuhusiana na mambo anayoyafanya Captain Ibrahim Traore. Mwisho wa siku watasema na sisi hapa ni artificial intelligence. Mimi ni mtu kabisa hapa jamani, sio artificial intelligence. Lakini ni kwa sababu ya hiki ambacho Ibrahim Traore amekuwa amekifanya. Ni kwa nini 24 France TV ya Ufaransa wamekuja na hili? Ni kwa sababu walifukuzwa katika taifa la Burkina Faso. Yaani ukiachilia mbali mambo mengine, kuvunjilia mbali mikataba na manyang'au, kuondoa kambi za kijeshi pale, kuvunjilia mbali mikataba ya kijeshi waliokuwa ina wanyonya watu wa Burkina Faso. Na hii 24 pia ilifukuzwa. Ilifukuzwa kwa sababu walikuwa wametoa habari za kiongozi wa Al-Qaeda katika taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo ili taifa la Burkina Faso au serikali hii mamlaka ikasema how comes, mnawezaje? Yaani waliona kama 24 ni chombo cha mawasiliano kuwapa taarifa wale magaidi ya kinachoendelea katika taifa la Burkina Faso. Yaani mnawezaje kwenda kuongea mkahojiana na huyo kiongozi wa magaidi, mnajua kabisa anaua watu na mambo kadha wa kadha kama hayo. Serikali ya Burkina Faso ikawaambia sasa ondokeni. Na baada ya kuambia ondokeni, matokeo yake sasa ndio wakaanza kuongea vitu vingi. Na mnakumbuka sio France 24, kuna hiyo redio yao RFI ambayo ni France Radio International, lakini pia kuna vyombo vingine vya habari kama BBC na yenyewe ilifukuzwa pale. Kuna Voice of America na yenyewe ilifukuzwa pale. Alafu wakasema taarifa, mkitaka taarifa mtakuja kuzitoa kwetu kutokana na vyanzo vyetu tutakavyoweza kutoa hizi habari, ili mzichukue ndio mwende mkazipeleke huko mnakotakiwa kuzipeleka. Kwa hiyo hilo tuliona hata BBC, mnakumbuka wakati mwamba huyu alipoenda pale Ghana kwenye uapisho wa rais wa Ghana John Dramani Mahama, mnakumbuka, maana yeye mpaka Urusi ameenda akiwa na gwanda zake. Umeona, ameenda anatua kwenye uwanja wa ndege wa Urusi ana gwanda na ana silaha yake, ila isipokuwa tu alipoenda kwenye mikutano yake ile ndo alitoa hiyo silaha na hizi gloves mkononi akavua. Lakini upande mwingine alienda sasa huku Ghana, alienda kwa sababu ana historia nzuri sana kuhusiana na viongozi wengi waliokuwa wanafanya vizuri kwa ajili ya kulikomboa bara la Afrika, walifia ndani ya Afrika. Kwa ndio maana unaona huyu mwamba alifanya hivyo. Kwa hiyo katika haya sasa, katika kuwatimua na kuwafukuza, ndiyo sasa wamekuja na hii swali linakuja, kwa nini mnahangaika naye kama ni AI? Si mziache? Kama ni AI si mwache tu. Sasa kwa nini mnahangaika naye? Yaani nyinyi kwa nini muanze kuelimisha ulimwengu? Kwa nini muanze kuuambia ulimwengu kuwa hizi ni AI? Haya, AI kwani sizatumika hata Marekani? Nakumbuka Donald Trump wamekuwa wakimtengeneza hizo AI, zimekuwa zikimtengeneza, wamemtengeneza hivyo, mara anauza chai mtaani, mara yuko gerezani na mambo kadha wa kadha kama hayo. Okay, kuna kitu ambacho kimetokea juzi hapa cha rais wa Ufaransa huyu Emmanuel Macron alipokuwa anaingia kwenye ndege, ila anaingia tu alipigwa kofi na mkewe. Alafu alipopigwa kofi akageukia umati akawapungia. Mmeona hiyo AI, watu wamekuwa wakitengeneza hizo video za AI. Ziko hivyo. Okay, tumeona hata rais wa Tanzania, hiki kilichotokea juzi hapa baada ya wale wanaharakati wawili, mmoja wa Uganda na Kenya kurudishwa. Wakenya wameanza kutukana matusi sana, baadhi ya Wakenya sio wote, wameanza kutukana matusi sana wakimtukana rais wa Tanzania na wakitengeneza AI. Mmeona wenyewe. Sasa kama ni AI ndio imetengenezwa kupitia AI, nyinyi inawauma nini? Yaani Wafaransa ni nini kinachowaumiza? Kama ni AI si mziache? Ni nini kinachowauma sana? Ni kwa sababu jamaa amewakaba shingoni, amekabia shingoni maslahi ya Ufaransa pale na mambo yanayoendelea pale. Ndio maana wanalalamika wakisema kuwa hizi AI kama music ambavyo inafanyika huko kwenye mitandao ya kijamii, kadhalika pia hata pale hakuna anachokifanya, yote anayoyafanya pale ni AI, kwa sababu Amesema wao walichokiongea, wamesema inaonekana Burkina Faso hawana utaalamu sana wa kutumia AI, kwa hiyo wanalipa wataalamu wengine kwa ajili ya kumpandisha hadhi huyo kiongozi ambaye ni Ibrahim Traore, na wanasema hizi ni fake news, ndicho ilichokiongea. Hizi ni habari potofu, ni habari bandia. Yaani yale maendeleo yote ambayo Captain Traore anayafanya wanasema ni bandia. Sasa ndivyo. Kwa hiyo unajua kiongozi akiwashughulikia sana sana wa Afrika, haya tuliyategemea na tulijua tu lazima kuyaongea, watayaongea. Ndio maana mmeona wameanza kuongea. Ndugu zanguni, ndivyo ambavyo propaganda hizi wamekuja nazo hawa Wafaransa kupitia chombo chao cha habari hiki ambacho ni 24, France 24, na kusema kuwa yanayoendelea Burkina Faso pale yale ni fake. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo, lakini ukweli ni kuwa yale mambo yanayoendelea pale ni ukweli mtupu, hakuna jambo la uongo hata moja. Asanteni sana.